Hayawi yamekuwa ambapo wananchi wa Zanzibar wanapiga kura hapo kesho katika uchaguzi wa marudio kisiwani humo. Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC Jecha Salim Jecha amesema tume hiyo itahakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki ili kuhakikisha Wazanzibari wanawapata viongozi wanaowataka. Kulthum Ali ana taarifa kamili.
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar Jecha Salim Jecha amesema kuwa Tume ya Uchaguzi Zanzibar tayari imeshasambaza vifaa vyote muhimu vitakavyohusika na kazi ya kupigishia kura Unguja na Pemba.
Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar kwa upande wake inafanya kila linalowezekana ili kuendesha uchaguzi huu kwa salama na amani, na pia itahakikisha kuwa uchaguzi huu unakuwa huru na wa haki.
Akitoa taarifa hiyo kwa vyombo mbalimbali vya habari mjini Unguja, Jaji mstaafu Lubuva amesema kuwa kutokana na kasoro za kiutendaji ambazo ziliweza kupelekea jimbo hilo kushindwa kuchagua mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sasa wameweza kujiandaa vizuri katika uchaguzi huu wa marudio.
Kumbuka kuwa kura yako ni haki yako ya msingi ya kikatiba katika mustakabali wa ustawi wa demokrasia katika nchi yetu.
Kuhusu hoja ya ulinzi na usalama kuimarishwa katika vituo vya uchaguzi, Mheshimiwa Lubuva anasema
kuhakikishia wananchi kwamba ulinzi usalama upo. Wapiga kura ambao wana dhamira ya dhati kabisa kupiga kura hawana sababu ya kuogopa.
Akijibu hoja ya waandishi wa habari kuhusu CUF kujitoa katika uchaguzi huo, mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC Kailima Ramadhani Kombwe amesema hakuna vipengele vyovyote vya kisheria walivyovifuata kwa mujibu wa sheria.
Mgombea yule aliandika barua akiwa anatakiwa aende kujaza fomu ya kiapo mbele ya hakimu aweze kuwasilisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hajawasilisha fomu hiyo wala hajatoa kiapo cha kujitoa. Kwa hiyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi bado inamtambua ni mgombea halali na kura zake atapewa baada ya uchaguzi.
Wakati huo huo, TBC iliweza kushuhudia vifaa vya uchaguzi vikiendelea kusambazwa katika vituo mbalimbali vya uchaguzi, huku wadau wa vyama vya siasa na maafisa wa uchaguzi wakiwasihi wananchi kwenda kupiga kura kwa amani na utulivu.
Ninatoa wito kwa vyama vyote viache kuzuia wanachama wao na wapenzi wao kwenda kupiga kura. Jitokezeni ndugu zangu kwa uzalendo wenu mkapigie kura.
Tayari tumeshaanza kuvisambaza kuanzia Fumba huko Kombeni, Dimani, Kisakasaka, tunakuja Kwerekwe hapo, Pangawe na maeneo yote.
Katika uchaguzi huu wa marudio, waangalizi wa kimataifa walioweza kuwasilisha maombi yao ya kushiriki uchaguzi huu wa marudio ni pamoja na Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Umoja wa Afrika Mashariki na Kati, SADC, Komoro na ubalozi wa Zambia. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.